Ya kulipa karo za shule kwa sababu last year hatukufanya kazi. Ni kweli ama ni urongo? Nasema madaktari ni watoto wetu ambao wamesoma, na hao watoto wetu wanalia njaa, wanalia PPEs, wanalia mashida mingi. Mimi nasema hizo PPEs zinunuliwe na pesa zao walipwe. Kana atia? Mbere ya twarĩrĩrie kĩndũ kĩngĩ, kwanza hii maneno ambayo ni very important and very urgent ifanywe. There is no way we can have something ambayo wanaita BBI, wanasema ni ya kuleta Wakenya pamoja, ilhali saa hii Kenya is at its most divided time. We cannot have something and we sing about it and praise it while we are looking at danger head on.
And a young politician, but you are my mentor. And one thing I have learned from you is the issue of humility. Mheshimiwa Deputy Rais, we elected you in 2017 jointly with our president. We saw in the entire country, tukaona na macho yetu, that they took over your roles and they were given to somebody else who calls themselves a super minister. I never heard anywhere wewe ukijibizana nao, ulijitafutia kazi na ukaanza kusupport mahasla kwa sababu wewe ni mtu humble. And I want to say here in Nyandarua that William Ruto, as I look up to you as my elder politician, you are a paragon of humility. Wewe Mungu amekupea kibali. Tunaona mamissiles zinarushwa upande wako, but you have continued to be very humble. Na ile kitabu mzuri sana ya Bible inatueleza, when you humble yourself, God uplifts you. Na ndio maana Mheshimiwa Deputy Rais, the favor is upon you. Mimi nimeenda Kiharu this year over 80 meetings. Mheshimiwa Deputy Rais, I can confirm to you that you are the kingpin of Mount Kenya region. And I can confirm to you, you have 100% support from here, Mount Kenya region, from Murang'a, Nyandarua and all the counties. Na ya mwisho kabisa, sisi tunaheshimu rais wetu. Na kama kuna watu wanamheshimu, ni sisi tunajiita mahasla. Juu yeye alikuja Nyandarua, akasema yake ni 10 na ya William ni 10. Kwa hivyo akisema tujipange, na akisema tusipangwe na wakora wa kisiasa, sisi tunatii na tumekuwa tukitii. Vile alitupanga ya kwamba yake ni 10 na ya William ni 10, kwa sababu tunaheshimu rais wetu. Tumekwama hapo, tunangoja 2022 William Samoei Ruto ajipate State House ya Kenya.
Nasikia mtu ya kitendawili ati leo anasema serikali ya Jubilee haijafanya chochote. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wewe uamue. Hauwezi kuwa unasema uko na sisi na huku unasema ya kwamba serikali hii haijafanya kazi yoyote. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, kama ako na macho aone, kama ako na masikio asikie, kama ako na akili atumie. Serikali ya Jubilee tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 7,000, tumejenga technical training colleges 140, tumeunganisha Wakenya milioni 5 kwa huduma ya stima wapya. Wewe huwezi kusema ya kwamba hii serikali haijafanya kazi yoyote. Serikali ya Uhuru Kenyatta na mimi nikiwa deputy president, hiyo kazi tumefanya na Wakenya wameona na macho, na Wakenya wamesikia na masikio, na Wakenya ni werevu, hawawezi kudanganywa. Na sisi tulikubaliana mpango na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukasema hii Kenya vile tutaibadilisha ni kuondoa ukabila, kuondoa migawanyiko na kuweka msingi wa maendeleo. Ndio sababu hiyo tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga technical training college, kwa sababu tulikuwa tunataka kuweka msingi Ndio sasa tutafute kupitia Big Four nafasi ya kazi na biashara kwa wananchi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. We have established a firm foundation upon which we are now going to roll out our value addition, agro-processing, manufacturing and housing program that will create millions of jobs for young people for our nation. It was necessary for us to build the foundation that we have built on construction of roads, on the SGR, on electricity connection, and on technical training college construction. Tuko pamoja? Kwa hivyo msife moyo. Sisi tuko tayari, na mimi nataka niwahakikishie hiyo program tulianzisha na Uhuru Kenyatta, hiyo program haiwezi kukwama. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaambie, awamu ya kwanza ya kuweka msingi tumekamilisha. Ile kazi imebaki sasa ni kazi ngapi? Kazi ngapi? Kazi ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba vijana wengi ambao wako kwa manyumba yetu, ukienda kila nyumba kuna vijana wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Kupitia mpango wa Big Four ya manufacturing, value addition, agro processing na housing, pale kuna nafasi mamilioni ya vijana wa Kenya. Ndio sababu hiyo tunasema Big Four ndio ajenda yetu ya awamu ya pili, na tuko na nia na ari ya kuitimiza. Na ajenda ya pili ni kuondoa umaskini kwa kuhakikisha kwamba tunabadilisha sera na mfumo ya uchumi wa Kenya.
Bishop, kama ungekubali huyo mwalimu alikuita useless, ufikirie huyo mwalimu ndiye Mungu, uache kuabudu Mungu wako, uabudu mwalimu, haungekuwa bishop leo. Na hata sisi kama wanasiasa, ukiona tukichukua msimamo na tunakataa kuabudu mtu, hakuna mtu hatutaheshimu, hakuna mtu hatupei heshima inayemtosha. Lakini jambo tumesema, mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi. Tuko kwa mambo ambayo mnajua yanaendelea nchi hii, na hayo mambo yenye yanaendelea mengine ndio mnaona wananchi wakishurutishwa. Tunakuja hapa Kinangop, tunaambiwa tutapata constituency, tutapata basari, lakini tunasahau katiba yenye tuko nayo saa hii yenye tulipitisha 2010 inapea jukumu la kufanya delimitation ama kugawa constituencies kwa IEBC. Kwa hivyo hamfai kutuambia ati lazima tubadilishe katiba tugawe constituency ya Kinangop. Tuhakikishe we have resourced IEBC to start the work of delimitation of constituencies saa hii. Kama Kinangop inatakiwa ipate constituencies mbili, ipate saa hii.
Sisi tunaheshimu rais. Alikuja hapa engineer akasimama na kumbuka hata watu wengine walikuwa juu ya manyumba, akasema munichague yangu 10 na mchague huyu kijana 10. Juzi alisema ati tusisikilize wakora wakitupatia direction. Sisi hatusikilizi hao. Yeye ndio alikuja akatuambia. Kwa hivyo sisi tulimsikia na masikio yetu na tukamuona na macho yetu vile alituambia yake 10, ya Ruto 10, au wakora wengine wakwende kwao, hatutaki kuwasikia. Ingine, thank you. Ingine, sisi tuna akili timamu ya kujiamulia tunataka nini kama watu wa Nyandarua. Kwa hivyo tupatiwe nafasi tuongee yale yako kwa roho zetu. Sisi before tuongee BBI, wacha kwanza tuambiwe.
Makofi, tuta support hii na hatujui iko na nini. Kitu ingine nataka kuomba, tumeona hizo BBI leaflets ambazo zimeletwa hapa Nyandarua, zimeletwa tu sehemu kidogo sana ya Nyandarua, na hii BBI si Nyandarua peke yake, BBI ni ya Kenya mzima. Tuletewe hiyo BBI complete, hiyo booklet for complete, ndio tukijua Nyandarua iko na hii, tujue Nyanza wako na nini, tujue Meru wako na nini, lakini tusidanganywe kwa macho na hizo vikaratasi dogo dogo. Wacha tuletewe the whole BBI. Ama sisi tunasema hivi, tukiongea maneno ya wheelbarrow, tunasema you can become anything as long as you start small. Sawa sawa, uanzie pale chini, Mungu anakuinua, unainuliwa step ingine, unaenda juu, unainuliwa step ingine, unaenda juu. Na sisi sote tulianza pale chini kama mahustlers. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema ule mtu mdogo aheshimiwe, na ndio tunasema sisi maneno ya hustler tunaanzia bottom up, lakini sio kwanza tunajitafutia viti pale juu alafu tunafikiria ule mtu mdogo. Mama boga apewe heshima, mwana bodaboda apewe heshima yake, mkokoteni wapewe heshima yake. Kila hustler is important, kila hustle is important. Na hapo hatutoki, hatung'atuki ng'a. Sawa sawa, na hiyo Nyandarua inaongea.
Na msikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine ikifika next year na Mheshimiwa Uhuru, kwa sababu katiba inasema yeye atastaafu, ati hii program itakwama. Haiwezi kukwama. Hii program itakwama namna gani na mimi niko? Si hii program nitasukuma iende mbele, kwa sababu ni program moja tulianza na rais. Tulianza tujenge foundation, tumejenga foundation, tumemaliza. Ile kazi imebaki hapa sasa ni hiyo ya kukamilisha, ya kupanua nafasi za kazi na kuweka biashara kwa wananchi wote hapo chini. Na hiyo kazi ndio mimi naelewa zaidi, kwa sababu tulikubaliana na rais hiyo plan iendelee namna hiyo. Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi? Mko na wasiwasi? Ile kitu mimi nataka tuulizane na tusifanye makosa ni kwenda kutafuta.